Bwana asifiwe. Kile usichojua kuhusu ndoa, kwa wale wanaotarajia kuoa, kuolewa, au kwa wale pia waliokwisha kuoana. Kuna kitu niliwahi kumuuliza Mungu kuhusu ndoa, na kuna kitu aliwahi kuniambia. Sikiliza kitu ambacho Mungu aliwahi kuniambia. Naongea na kila mmoja, awe yupo ndani, awe bado hayupo ndani. Aya. Kitu ambacho watu hawajui kuhusu ndoa ni kwamba Mungu ndo anayeunganisha watu hawa wawili. Maandiko yanatuambia kwamba naye mwanaume ataacha nyumba yake ya baba yake, atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mwanamke ili wawe mwili mmoja. Bwana asifiwe sana. Lakini nikawa namuuliza Mungu, kwa nini ndoa nyingi sasa hivi ziko na shida, ziko na matatizo, hazina amani? Ina maana hizo ndoa hukuziunganisha wewe? Maana umesema wewe ndio unayeziunganisha ndoa, tena umekataa wanandoa kuachana. Sikilizeni, Mungu akaniambia hivi jambo hili. Akaniambia kulikuwa na ndoa moja ilikuwa Kana, kule Kana ya Galili au Galilaya kule kulikuwa na harusi moja na kulikuwa na sherehe ya harusi. Lakini Yesu alikuwa lile eneo na mama yake na ndugu zake. Yesu alikuwa amekaa kimya. Maana yake hawakuwa tayari wameshamwalika afanye kitu chochote kwenye ile ndoa.